Mimi ndio Kidero Jasuba, msema ukweli. Mimi nataka niseme hivi, nataka kuongelea mambo ya party ya ODM na alafu niongelee ati Ruto ni failure ama na deliver. Nataka kusema hivi, ukweli wa Mungu, chama cha ODM imekuwa kama biashara. Kama wewe una pesa huwezi simama kwa chama ya ODM. Mtu kama mimi Kidero Jasuba nimeparara hivi niende nisimame kwa Raila nipatie ticket, hiyo ni ndoto ya asubuhi. Lakini Raila Odinga naulizangu uko na ngapi ndio akupatie ticket? Sasa mimi nataka niambie round hii, sisi kama vijana tumeamua hatutaangalia party, tutaangalia manifesto ya mtu atatukujia nayo, na tutaangalia nini ya huyu mtu amefanyia Wakenya. Kama si hiyo, aende huko Karen atafute kura. Na mimi nataka niambie vijana, ile wakati wa wanasiasa wanatutumianga wanatupatia 200 shillings ati tuwapigie makofi. Round hii pia waende wapatie watoto wao na magirlfriend wao na mabibi zao. Round hii sisi watatutumia. Hao watu wametutumia miaka nenda miaka rudi. Hao watu wanatuitishia maandamano, tunaenda maandamano, tukishaenda maandamano wao wanaingia kwa V8, sisi tunabaki tukitembea mguu kutoka town hadi hapa, na unaenda unalala njaa. Alafu mtu anataka wewe msupport. Round hii kama unataka tuende nao maandamano, lazima tukae na wewe chini, nini utaniwachia? Kama si hivyo hakuna haja sisi tutaenda maandamano. Na kama unataka kwenda maandamano, hakuna kwenda na gari, itakuwa maandamano kama ya Gen Z, unatembea na mguu. Kama huwezi tembea na mguu, enda na wakina Ruto waende maandamano, sisi tutaenda hiyo maandamano. Na mimi nataka niambie, nataka niongee na wabunge wa Nyanza. Wabunge wa Nyanza ni watu tapeli, wezi, wakora wakubwa. Wale watu wanapenda kusaidia vijana wenye wanawaabudu. Kama wewe huwezi waabudu MP wa Nyanza, hawezi kukusaidia. Saa hii wameona Babu Owino anasimama na vijana, wanampiga vita. Lakini wale wenye hawezi saidia vijana ndio unapata Raila Amolo Odinga ameweka karibu. Sisi tunataka tumwambie Raila Amolo Odinga, tumekubeba ya kutosha, tumechoka round hii. Hata wewe tumechoka na wewe. Kama sisi Wajaluo tumesimama na wewe na bado sisi hatuna kazi, bado sisi ndio maskini hali ya juu. Tunatembea na vizungu kwa mfuko, lakini hakuna siku ya Raila shakuja hapa ati nichukue kijana mmoja ampeleke kazi. Tukisema unasikia watu wengine wanakaanga pale kwa ofisi yake, wana kazi, wanatembelea kiatu moja kama mganga, wana hata hawezi nunua nguo ya 1000, wanakuambia watakuua. Kabla hujaniua, enda uua hata mtu mmoja mwenye ushaiua. Ati goons wa Raila, hata mimi ni goon. Ukitaka kukuja kuniua kuja peke yako, usikuje na group, tuone kama utaniua. Sisi tutawaambia ukweli. Kama mwezi fanyia Wakenya kazi, tutawaambia ukweli. Sisi tulikuwa tunapenda Raila Amolo Odinga kwa sababu alikuwa anasaidia vijana, anasaidia wananchi. Lakini Raila kutoka hesabiwa kitita ya pesa, amenyamaza kimya. Akijaribu kuamsha kichwa Ruto anamwambia ndio pesa ingine. Sisi ndio tunatumiwa vibaya. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, popote huko unaenda AU, lakini umeacha Kenya imechomeka. Hata huko AU utachukua, kwa sababu Wakenya wanakulilia, watoto wa watu wanakulilia waendi shule, kwa sababu wewe unasikia mzuri na vijana watu wanateseka. Mimi nataka niwaambie for free, utaanguka saa 11 kamili, ule jamaa Chibuti atakuwa amemalizana na wewe, utaenda nyumbani. Na sisi tujue na nani ataenda maandamano Djibouti. Huko Djibouti sijui nani ataenda maandamano. Huko mkijaribu mtachapa risasi ya matako huko Djibouti. Nataka niseme hivi, nimesikia watu wakisema William Samoei Ruto ni muongo ama na deliver. Mimi nataka niwaambie for free, hata disiani wakuwa hapa mimi siogopi. William Samoei ndio mkora mkubwa hii Kenya. William Samoei Ruto ndio mjanja. William Samoei Ruto ndio pastor. Tunataka kusema 2027 William Samoei Ruto utabeba virako zako kwenda Sugoi bila viatu, na tukubembelezi hiyo ofisi unatoka. Na nimesikia watu wakiuliza jamii gani inaweza kuwa president. Sasa mnauliza nini? Si Kalonzo yako? Nani anaweza chukua? Kama Kalonzo sasa anatetea Wakenya, wengine wamewekwa kwa mifuko wamenyamaza. Unafikiria hata Kalonzo akisema mara Raila, Raila atapigwa tu round one round, ameenda nyumbani, Kalonzo anaingia. Mimi nataka niambie Kalonzo popote huko, ni wakati wako wa kuchukua hii kitu. Hao watu wamekutumia hadi nywele ikaisha kwa kichwa. Sasa at least nywele imeanza kurudi. Maintain hapo, shikilia hapo. Na mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka, usitembee kwenyu, tembea kila mahali, tembea Nyanza, tembea kila mahali, uweke Wakenya pamoja. Hata wewe ukuwe tu kama William Samoei Ruto akikuibia nyuki direct. Nyuki ichome idunge hiyo jamaa. Sisi tuwezi bembelezana na William Samoei Ruto.
William Samoei Ruto amefanya, sisi tunaongelesha hapa microphone. Angekuwa William Samoei Ruto, sasa tungekuwa na kazi. Na nyinyi wa Kikuyu, nataka niwaambie, hii mzigo nyinyi ndio mlituletea na Chebukati. Nataka niambie Mungu popote huko, kama unajua Chebukati kwa hospitali, inafaa uende unyonge Chebukati saa kufa mara moja. Tusahau mambo ya Chebukati. Mimi nataka niambie Wakenya 2027 tushikane, tupeleke hizi mikora nyumbani. Wale watu wamekaa 30 years, 40 years waende nyumbani. Tutaki kutambua ni nani ako kwa hii government. Asanteni.